Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo ameposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo ameendelea kuenjoy wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo ambao unaenda kwa jina la Mapozi aliyomshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Lakini hii hutokea mara chache sana kumwona Diamond Platnumz akienda kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady na kuandika chochote. Baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti video hiyo, Diamond Platnumz ametia maoni yake kwenye ukurasa huu wa Zari the Boss Lady, jambo ambalo limewafurahisha sana mashabiki wa Zari the Boss Lady. Sasa Zari the Boss Lady yeye aliposti moja ya video ambayo nitakusogezea hapo mbele akiendelea kuenjoy wimbo wa Mapozi. Lakini Zari alikuja akasema kwamba brand new tune Baba T FT Mr Blue and Jay Melody. Nyimbo mpya kabisa ambayo ni ya Diamond Platnumz ambaye ni Baba T, Baba Tifa akimshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Oh, no, no, no. J once again. Penzi zito kilo 150 na kuna muda nikaa napendwa na jini, maana penzi lako ndege mtini nishakolea hatari mapenzi tamu pipya kijiti diki niozeshe na tando ya mkeka penzi halishikiki nikonyeshe jinsi navyocheza mina mapost na mimi mapost na mi na mi mapost na mi mina mapost na mi mapost na mi.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Zari the Boss Lady ameendelea kuenjoy kweli kweli, ameendelea kufurahia kweli kweli nyimbo hii ya Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz yeye mwenyewe akaja akatia maoni yake kwenye ukurasa huu wa Zari the Boss Lady. Akaja akasema ya kwamba, tumsikilize sasa Diamond Platnumz alichokiandika, sisi tunanukuu tu. Alikuja akasema ya kwamba anaitwa mama yake na T Dangote, anaitwa, zingatia alichokiandika Diamond Platnumz, anaitwa mama yake na T Dangote, yani anaitwa mama yake na Tifa, yani Latifa Dangote, mama mzaa chema. Akamalizia kwa kusema mama mzaa chema, kisha akaweka clown fulani, emoji fulani za clown fulani hivi ya Queen, ya Malkia, akaweka emoji ya fire, kisha akamalizia kwa kuweka emoji safi kabisa. Hii ni epo, jambo ambalo mashabiki hawa wamekuja wakatia maoni yao. Lakini kama huyu hapa kaja akasema kwamba hawa watu wangerudiana tu. Diamond, utapata wapi mwanamke mwenye roho nyeupe kama huyo? Hawa watu wangerudiana tu. Diamond Platnumz, utapata wapi mwanamke mwenye roho nzuri kama huyu Zari the Boss Lady? Lakini huyu hapa akamtagi Diamond Platnumz akasema, aha, we zombie, nimeogopa. Leo umekomenti kwa Mama T, kweli we zombie umepiga tena. Lakini kaka yule kibenteni tumemyeyusha bana, mali yetu safi sana. Lakini huyu akaja akamtagi Diamond Platnumz akasema, hamna watu walitusumbua Insta kama nyinyi, sijui mdudu gani aliingia lilezi aliweni. Sijui alimaanisha nini hapo, lakini huku mwanzo amesema kwamba hakuna watu ambao waliweza kuwasumbua binadamu wenzake huku Insta kama Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kaka huyu, huu ni utamu wako kabisa.
Kwa nini ulimwacha? Ulilogwa na nini dada Diamond Platnumz? Lakini huyu akamtagi Diamond Platnumz akasema, Baba T, hii komenti ina nguvu na hisia kali sana. Akaweka emoji za makopa kopa. Nimekumbuka mbali jamani, hii kapo lilitikisa sana. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu akamtagi Diamond Platnumz akasema kwamba umeacha smartphone unahangaika na kiswaswadu cha Zenji, ila utakuwa umelogwa wewe eti. Umeacha smartphone sasa hivi unahangaika na kiswaswadu cha Zenji. Lakini huyu akaja akasema kwamba wambea tutakoma, hehe, uniachi hoi. Lakini huyu akaja akatia maoni yake akisema kwamba, akamtagi Diamond Platnumz akisema kwamba alikufanya ukaitwa baba kwa mara ya kwanza, alikufanya ukaitwa baba kwa mara ya kwanza, aliyowafanya hadi wabongo watamani kuzaa na wewe. Mwanamke huyo ni mwanamke wa shoka, ni Zari the Boss Lady. Zarina alimfanya Diamond Platnumz aitwe baba kwa mara ya kwanza. Wanawake wote wa bongo wakatamani kuzaa na yeye. Mwanamke wa shoka anaitwa Zari the Boss Lady. Lakini huyu akamtagi Diamond Platnumz akasema leo ni leo Lion Simba na zombi wa umazombi haujui. Akaweka emoji safi kabisa ya Simba. Tia maoni yako hapo chini, nini unazungumza baada tu ya mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady kufurahishwa na hiki alichokifanya Diamond Platnumz.